Mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga-piga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amesamehewa kuliko, amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa sasa sababu za na tunaombaje toba. Namna ya kuomba toba. Kwa nini toba zetu hazikubaliwi na kwa nini tunaomba msamaha kila siku lakini dhambi inarudia? Kwa nini tunaomba msamaha kila siku lakini dhambi inarudia? Sababu ya kwanza ni kujitetea. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya kwanza ni kujitetea. Kwa wale mnaoandika mtaendelea kuandika. Sababu ya kwanza ni kujitetea. Angalia, Bwana Yesu anatoa mfano wa watu wawili. Anasema kuna mmoja mfarisayo, mmoja mtoza ushuru. Wameenda madhabahuni, wameenda hekaluni kuomba toba kwa Mungu. Mmoja huyo farisayo sasa. Kwa wakati huo farisayo inaonekana kama ni watu kidogo hapo wanajiona wao wapo kwa Mungu sana. Akafika akasema, "Ee Mungu nitazame mimi." Angalia, "Ee Mungu nitazame mimi. Mimi sio kama huyu. Na mimi nafunga mara mbili kwa juma. Ninakutolea zaka." Anajitetea. Anaona kama yeye ana haki mbele za Mungu. Lakini kumbuka kwenye waraka wa Yohana anasema asemaye hana dhambi anajidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sababu ya wewe kutokusamehewa, kwa nini hiyo toba ikuletee wokovu, ni kwa sababu umeenda kujitetea. Nenda kwa Mungu hali ukijua kama mimi nimekosa, usijitetee. Kuna wengine wana tabia moja. Anasema, Mungu nisamee tu, nisamee tu. Kwa sababu kwa yule mganga waliniambia ndugu zangu niende. Bwana Yesu asifiwe. Usiende kujitetea kwa Mungu kwa sababu Mungu sio avitetezi kiasi hicho. Nenda kwa Mungu kamuombe toba kwamba Mungu nimekosea na ninahitaji unisamee na unirehemu na uniokoe. Bwana Yesu asifiwe. Usiende kwa kujitetea, rafiki yangu ndo alinishawishi ni kazini. Wewe ulikuwa wapi kujizuia? Bwana Yesu asifiwe. Na kama imekukuta usijitetee, uende pale kwa Mungu, muombe toba, mwambie Mungu, mimi nimekosea, nilikuwa najua kabisa hili ni kosa, nimekukosea, ninaomba unisamee, ninaomba unirehemu. Angalia yule mtoza ushuru alivyoomba. Tena alikaa mbali kabisa. Alimwambia, Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Neno moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo tu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Bwana Yesu anasemaje? Anasema huyo ndo amepokelewa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu alishajijua mimi mwenye dhambi. Na bahati mbaya kwenye makanisa siku hizi ndo tunajiona kama tupo, yani tunajiona kama tumesimama. Biblia inasema angalia aliyesimama asije akafanyaje? Kwa hiyo tukiwa kanisani tuangalie sana. Tunao tukahisi tukiwa hapa ibadani, tukiwa hapo kanisani tunasali mara zote, tunaimba, tunafanyaje? Kana kwamba sisi ndo watakatifu kuliko watu wengine. Ukijihesabia haki hivyo, Mungu apokei toba yako. Utakuwa unaomba toba kila siku. Utakuwa unakiri hapa, utakuwa unasema kila siku, lakini ukiomba msamaha hapa, ukitoka dhambi inarudi pale pale. Kwa nini? Kwa sababu ulienda kwa kujitetea. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya pili. Niambia mafundisho yangu mimi mafupi sana. Sababu ya pili ni kutokuwa tayari kuacha dhambi. Unapoomba toba, manake umekubali kwamba umekosea, lakini utayari wako kwenye kuacha ile dhambi, hapo ndo mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Kutoka 33 na kuendelea hapo kuna habari ndefu ambayo hiyo nadhani ndio imenisimamisha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye kitabu cha Kutoka utaendelea kusoma kwa wakati mwingine, lakini Kutoka 33 na kuendelea hapo. Sasa hapo utakutana na habari za Musa. Na hapa ndo ambapo tunatakiwa kuwa makini. Kama nilivyokuambia, kutubu ni kukiri kwamba umekosea na upo tayari kuweka usawa na yule aliyekukosea.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu amemuita Musa mlimani, wana wa Israeli wapo kando kando ya Yordan, wanatakiwa kuvuka sasa waingie Kanaani. Mungu amemuita Musa mlimani. Lengo la Mungu kumuita kule ni lengo ampatie zile mbao mbili za amri 10. Bwana Yesu asifiwe. Amemuita kule akamnyamazia siku 6. Siku ya 7 ndo akaanza kumsemesha. Akamsemesha, akakaa kule mlimani siku 40. Bwana Yesu asifiwe. Ile siku 40, kumbuka kule kundi amemwachia Haruni. Kule kundi la wana wa Israeli akamwambia, nyinyi mkitaka neno lolote mumtafute huyu. Yupo kule mlimani siku 40, amebeba zile mbao, anataka arudi sasa. Zile mbao zimeandikwa kwa chanda cha Mungu. Anataka arudi, Mungu anamwambia watu wako wameniudhi. Watu wako wamenikosea. Kwa nini? Kwa sababu wamemfanya ndama kuwa ndo Mungu wao. Wanamwabudu ndama. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Musa akiwa kule kule mlimani. Musa alichokifanya akaanza kuombea toba. Kwa sababu kilichomfanya aombe toba ni kwamba Mungu alimwambia sasa, hao watu wako mimi nawaangamiza wote, nitakufanya wewe kuwa taifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anataka auwe wale wana wa Israeli wote aliowatoa huko, amewavusha bahari ya Shamu, wapo kando kando tu wavuke mto waingie Kanaani, anataka waue wote. Musa akaingia kwenye maombi. Akawa anamuomba Mungu, Bwana nakusihi, kwa nini waruhusu watu hao wakulalamikie? Yaani kwa nini waruhusu hao watu wakulalamikie kwamba Bwana wewe Mungu ulitutoa Misri, ambako kama mnasoma vizuri Biblia utaona wana wa Israeli kuna wakati walilalamika akasema mngetuacha tulage nyama tu kule Misri. Wasomaji wa Biblia mnaona, mtakumbuka. Hasa hasa pale alipofika kwenye ile bahari, kabla wanataka kuvuka akasema haya sasa mmetufikisha hapa, hatuna njia, majeshi yanakuja, wanakuja kutuangamiza, si mngetuacha tu tule nyama zetu kule. Kwa hiyo alikuwa anaona bora labda wangebaki kule kuliko ule wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Musa akawa anamsihi Mungu kwamba Mungu aache ghadhabu yake kuadhibu, kuwaua na kuangamiza wale wana wa Israeli. Angalia Mungu alichokifanya. Ilifika muda Mungu akamzunguka Musa na lile wingu la utukufu likamzunguka, likamwambia, Bwana Bwana mwenye rehema, Mungu wa huruma, Mungu asiye na kisasi, hata kama anawapatiliza wana maovu ya baba zao, lakini yupo tayari kurehemu. Bwana Yesu asifiwe. Yupo tayari kusamehe. Akasamehe ile ghadhabu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio nataka udake hapa. Akasamehe ile hasira yake. Mungu huyu amesamehe ile hasira. Musa akashuka na zile mbao mbili duniani. Yaani akashuka kule chini. Yeye si alipanda mlimani, ameshuka kule chini kwa watu wake. Anafika kwa watu, kumbuka Musa ni binadamu. Anashuka kwa watu, anakuta wanaabudu ndama. Hasira ikampanda Musa. Bwana Yesu asifiwe. Anakuta watu wanaabudu ndama, akakasirika. Akamwambia wewe, alimwachia Haruni, akamwambia Haruni, imekuwaje hao watu wamekufanya nini? Anasema mimi mwenyewe sielewi. Akakasirika, akawavunja vunja ile ndama. Watu bado wakaonyesha bado wapo kwa Mungu, wapo kwenye ile ndama. Akageuka akasema, sasa wanaotaka kwa Mungu muje huku, mnaotaka kwa ndama bakieni huko huko. Walikuja wachache sana kwake. Mungu akamwambia Musa akaanza akamwambia wale ambao wapo upande wake, chalaza chalaza hao visu uwa wote. Akauana, lakini wote hawabadiliki, watu hawaogopi. Bwana Yesu asifiwe. Walifia ndama, hawakumfia nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ikabidi Musa asitishe. Sasa hichi ndo nataka nikwambie. Musa alipositisha pale, akaondoka akarudi kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akarudi kwa Mungu, akasema nitarudi tena kwa mlimani. Nitarudi tena kwa Mungu. Kwa kufanyaje? Awaombee toba hawa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia utofauti wa hivi vitu viwili. Mara ya kwanza Musa ile siku 40 aliomba Mungu asitishe ile ghadhabu ya mauti ya kuwaua watu. Bwana Yesu asifiwe. Aache kuwaua wana wa Israeli. Lakini hii toba ya mara ya pili, Musa anaenda kumwomba Mungu awasamee na hao watu wabadilike, waache hiyo miungu yao, wamwabudu Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu viwili, unaweza ukaomba toba Mungu akakusamee, lakini wewe usijisamee, na inawezekana ukaendelea na ile dhambi. Kwa hiyo ukiomba toba, amini kwamba Mungu amekusamehe. Akishakusamehe wewe ujisamehe, moja. Mbili, Ubadilike, ubadilike. Yale ambayo umeyakosea muda jana na siku zilizopita, ukishayaombea toba unabadilika na unaacha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nitakupa shuhuda moja. Imenikuta mwezi huu huu. Nafikiri itakusaidia sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tarehe 15 mwezi huu niliamka asubuhi, ilikuwa Jumapili. Nimeamka asubuhi, nimeota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Ile ndoto nimeota mtu nayemjua hatupo naye tena. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu aliyeniletea taarifa kwamba fulani hayupo, yeye ndio mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani aliyeniambia bwana tunaenda msibani huko kwa fulani mwenzetu hayupo, yule ambaye nilimwona kwenye ndoto yeye ndio mgonjwa. Ilikuwa tarehe 15, Bwana Yesu asifiwe, Jumapili. Nikaenda ibadani nikamaliza. Jumatano nikawa nakemea roho za mauti. Nilikuwa nimefunga na kuomba kwa ajili ya kukemea roho za mauti. Nilikemea, nilikemea, nikaomba, nikaomba. Siku haikuisha. Mchana tena, hata mchana ukufika sijui saa 4 sijui ile. Yule ambaye nilikuwa mimi namuombea, kwa sababu mimi nilijua kitu kimoja, kwamba hii roho ya mauti haipo kwa yule ambaye mimi nimemuona amekufa. Roho ya mauti ipo kwa huyu mgonjwa sasa hivi, kwa sababu wakati huo na yote hiyo ndoto, huyo mtu naambiwa yupo hoi, hawezi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Saa 4 mida ya kuelekea saa 5 nimepiga goti hivi namuomba Mungu. Nainuka, natazama macho mbele, namuona yule aliyeniletea taarifa, ambaye kabla niliona ndo aliniletea taarifa, lakini wakati huo mimi najua ni mgonjwa na hawezi, alikotoka ni mbali. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndo namuona. Jaribu kufikiri kibinadamu, nadhani unaongeza ukimbie, kwa sababu ufikiria unamwombea mtu roho ya mauti mwachie. Yaani unaona, uliona kabisa ndoto, uliona kabisa amekufa, unaota ndoto, unamwomba Mungu roho ya mauti mwachie, lakini huyo huyo mtu ambaye unamwombea unamuona huyu hapa. Nililia. Nilikuwa nawaambia hata watu sehemu moja, nikamwambia nililia. Kweli nililia kwa sababu mambo ambayo Mungu alinitendea niliogopa. Tafsiri fupi ni kwamba Mungu alikuwa ananionyesha kwamba amegaili ile ghadhabu na ile hasira yake ya kuleta mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kama kule kwa Musa, ninalinganisha na huu mfano. Kama kule kwa Musa, angalia tarehe 20 ndio siku ambayo nilikuwa nimefunga Jumatano. Jumatano hiyo nikawa na amani, tukaenda Jumapili nikavuka. Wiki inayofuata, wiki hii leo tarehe ngapi jamani? 29. Jana 28, si ndio? Ijumaa 27. Ijumaa kuna mtu ananipigia simu. Ananiambia yeye anataka ajiue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ajiue? Anasema mimi kuna vitu sivielewi elewi. Vinamkuta yeye haelewi, yani anaona bora ajiue. Nikajua roho ile ile ya mauti ile ile sasa imetembea, kuna kauko fulani, yani imezunguka hivi pa imerudi tena ukoo ule ule, lakini sasa imekuja kwa mtu mwingine, afu ni mdogo tu. Ananiambia nataka nijiue. Kwa nini? Na anasema kuna vitu havielewi. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua ndo roho ile ile. Hiyo siku Roho Mtakatifu akanikumbusha mstari aliyesema Musa kwamba nitarudi wapi? Kwa Mungu. Ilikuwa Ijumaa, Jumamosi nikarudi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kurudi kwa Mungu, Mungu alishagaili ghadhabu yake.
Lakini ghadhabu inaweza ikarudi kwa sababu dhambi inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe adhabu inaweza ikatulia, Mungu akatuliza hasira yake, lakini mkiendeleza ile dhambi, hata leo ukitubu, Mungu anaweza akasamehe na akasahau kabisa, kama anavyosema yeye, maovu yenu mimi nitayaweka mbali kama ilivyo mashariki na wapi? Na magharibi. Anaweza akaweka mbali hiyo siku na akaacha, lakini ukirudia ile ghadhabu inazidi kusogelea. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni nini jamani? Kwa hiyo kama wewe unatenda dhambi usitegemee mauti itakaa mbali. Ukitenda dhambi mauti inaweza kukusogelea taratibu, taratibu, taratibu inazidi kukusogelea. Kwa hiyo nikajua roho ya mauti imerudi tena. Kwa nini? Kwa sababu kuna uovu unaendelea kufanyika. Nikarudi kwa Mungu jana, Jumamosi ya jana. Nikawa naomba Mungu sasa toba awasamee watu. Manake kipindi kile nilikuwa namuomba Mungu azuie ile ghadhabu, lakini nikawa namuomba Mungu awasamee watu. Bwana Yesu asifiwe. Nikurudishe nyuma kidogo. Ile tarehe 20 wakati nimeomba, yule mtu nimeonana naye nikalia pale, nikamshukuru Mungu, nikamwambia Mungu sasa nashukuru kwa sababu nimekuona upo mzima na Mungu akulinde. Tukaagana. Jioni siku hiyo hiyo, kwenye mfungo siku hiyo hiyo, wakati nimeomba Mungu hivi, niona Mungu amenipatia makablasha mengi mengi kwa ajili ya huduma. Nikamwambia Mungu sasa haya unisaidie niweze kuyatumia. Mimi ni binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeyabeba yale, nimeinuka, nimeendelea na mambo mengine. Ile kukuta kwamba wanadamu wanaendelea na dhambi, yale makablasha nikavunja. Nikapoteza. Bwana Yesu asifiwe. Kama Musa alivyopoteza, alivyovunja vunja zile mbao mbili za mawe zenye amri 10 za Mungu, nikazivunja. Nikaona tu sina. Watumishi wa Mungu wanaelewa. Unaweza ukashangaa umeandaa, umepanga kufanya huduma sehemu, afu unafika muda huelewi chochote, yani huelewi. Ndio ile unapoteza makablasha, ndio unapoteza zile mbao mbili ambazo Mungu alikupatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo jana nikawa namwambia Mungu sasa zile mbao mbili nazienda, kwa sababu Mungu alimuita tena kwenye Kutoka 34. Mungu alimuita tena Musa. Akamwambia chonga tena vibao kama vile vya mwanzoni uje navyo mlimani, na mimi nitaandika maneno kama yale ya mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kati ya vitu ambavyo Mungu alikuwa ameviandika kwenye zile kablasha ambavyo Mungu alinipatia, mojawapo ni hii ya toba iletayo wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilijikuta nina mawazo kama matatu wakati mtumishi ameniambia andaa somo. Niliwaza nafanyaje? Nikakutana na vitu vitatu. Lakini kitu kikubwa Mungu akaniambia waambie watu wafanye toba iletayo wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa jana hiyo hiyo mtu ambaye nilikuwa namwombea, kumbuka simwambii kwamba bwana wewe mimi nakuombea, a. Na simwambii kwamba bwana wewe ndio imekukuta roho ya mauti ndio inakufuatilia, a. Nilikuwa naomba mimi mwenyewe. Naomba, naomba, naomba. Saa 5:30 yule yule ambaye namuombea bila yeye kujua, mwingine tofauti na yule ya kwanza anakuja, nakutana naye, nasalimiana naye vizuri, ana afya mzima kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tena yeye ndo ametoka kuwaona watu hospitali. Kwa maana kwamba yeye ndo mzima anaenda kuwaona wagonjwa hospitali. Niliogopa tena. Nilimwambia Mungu, jina lako litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yani alikuwa ananijibu moja kwa moja. Na ukiweza, mtu wa Mungu, ukiweza jaribu kuandaa ratiba zako, unaweza ukafunga. Unaweza ukafunga kaomba Mungu toba tu. Kaomba toba, kaomba toba kwa ajili yako na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipokuwa leo, tuko kwa tumeenda kufanya huduma leo mchana. Nimewaambia watu kwenye kitabu cha Yeremia 20 Biblia inasema kwamba nami nalitafuta mtu. Yeremia 22:30 inasema nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi nisije nikaiharibu. Akiendelea hapo atasema lakini sikuona mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, ukiona umegundua kwamba mahali fulani pana udhaifu, mahali fulani pamelegea legea, kiongozi fulani amefeli, Kiongozi fulani amekengeuka, mtu fulani ameenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Ukiona umegundua, tambua kitu kimoja, kwamba Mungu amekuonyesha palipobomoka. Na kusudi la Mungu ni kukufanya wewe usimame kwa ajili ya hiyo mahali. Anasema na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka. Kwa hiyo usimame wewe kwa ajili ya kufanya toba. Bwana Yesu asifiwe. Usimame wewe kwa ajili ya kuombea. Isiwe ajenda, isiwe sababu, isiwe maada ya kukutana huko huko kuzungumza. Kwa wale wadogo wadogo wanasema umbea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale wadogo wadogo wanasema umbea. Isiwe sasa ndio hiyo ya kubeba umbea. Bwana fulani, nikwambie, hey, yani fulani nafasi Mungu, yani kitendo cha wewe kugundua kwamba kuna sehemu kuna madhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo tu cha wewe kugundua, manake Mungu amekupa nafasi, Mungu amekupa kibali cha kujua kwamba sehemu fulani pameharibika. Kwa hiyo kazi yako ni kusimama mbele za Mungu, kuomba toba ili paende sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kufundisha toba iletayo wokovu. Usiende pale unasema sasa wale bwana haeleweki bwana, achana nao sasa. Mimi ni Mungu, nisimamishe mimi. Wana kielele sana. Bwana Yesu asifiwe. Muombe Mungu sana. Na sisi ni wenye dhambi, Bwana Yesu asifiwe. Na lazima tupate nafasi, tujipe muda wa kutubu, wa kuomba toba sana. Kwa sababu anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yakikaa ndani yenu, maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huwezi kukaa kwa Yesu, Yesu ni mtakatifu akati wewe ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili ukae kwa Yesu, ili hata yale maombi aliyokuahidia kwamba ukiomba lolote utapewa, ili ukae kwa Yesu lazima uwe umetubu, lazima uwe umejisafisha na uwe tayari kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Ukikubali tu kutubu, ukaonyesha ule utayari na ukakubali kubadilika, mimi nakwambia hapa mbele za Mungu, kila utakaloliomba utajibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie sana, uwe na msukumo wa kuomba toba. Roho wa Mungu akuongoze, akusaidie kuomba toba. Kwenye ule mstari ambao tumesoma mwanzoni, wamefundishwa kama hivi mimi nilivyowafundisha. Wamefundishwa neno la Mungu, wakachomwa mioyo yao. Ninajua hapa miongoni mwetu kuna mtu moyo wake unamuuma. Kwa nini hajafanya toba na Mungu? Kwa nini hajarejea kwa Bwana? Kwa nini hajatengeneza na Mungu? Roho yake inauma, moyo wake unamchoma kama walivyochoma wale watu wa Mungu. Walivyochomwa walimuuliza Petro neno moja tu, tufanyeje ndugu zetu? Jibu ni moja tu, tubuni. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwajibu maneno mengi, imekuwaje? Tubuni. Bwana Yesu asifiwe. Maneno mengi yanaeleza habari ya kutubu, ya kutubu, ya kutubu. Lakini jitahidi sana kufanya toba iletayo wokovu. Nimekwambia tu sababu mbili za kwa nini toba haikuletei wokovu, ni kwamba moja ni kujitetea, lakini ya pili kutokuwa tayari kuacha hiyo dhambi yenyewe. Kwa hiyo ukitubu usiende kujitetea. Na ukishamaliza ile toba yako, kama yule alivyosema, Mungu niwie radhi mimi mwenye dhambi. Ukishamaliza ile toba yako, kuwa tayari kubadilika, kuacha yale ya nyuma na uwe mpya. Kama anavyosema, tazama ya kale yamepita na sasa yamekuwa. Amina, tusimame.